Bwana jana mwigizaji wa Bongo Movie
Na mfanya biashara.
na mfanyabiashara wa vipodozi vipodozi na maswala haya stylish Wolper ametangaza pale kwenye mahakama ya Instagram,
Mahakama yenu
mahakama yetu pendwa kabisa ya matukio yote pale, ewa, kwa sababu hata ndoa ilifungiwa pale.
isiyo na jaji wala hakimu.
Ninachokumbuka, kabla ya ndoa, heka heka zote zile za ndoa zilianzia pale, ndoa ikafungiwa pale. Kwa hiyo jambo kubwa la kushukuru kwamba pia na talaka ilitangaziwa pale, kwamba yeye na mzazi mwenzie aliyekuwa mume wake Rich Mitindo wametengana kwa sasa, na kinachofuata ni ile mambo ya kufuata mchakato
Rich Mitindo
Wa divorce
wa divorce
au
ama ni talaka.
ama talaka.
talaka. Kwa sasa kila mtu yupo huru.
Naongea moyo una maana leo naona kama moyo wangu leo tumbo langu la uzazi
Unapwita pwita pwita pwita.
Labda mi nikuongezee hapo kwamba mi nilipitia ile, nilisoma alichokiandika.
basi machozi.
Mwenyewe nimesoma yote.
Ehe, labda niongezee hicho ulichokisema, inawezekana. Nazungumza mi kwa mtazamo wangu, kwa sababu anasema clip mnazotumia, mnazomanchi, mnafanya nini, inawezekana kuna vitu mumewe anavifanya.
Anavifanya
Fanya
Umeona sasa watu wanasema mbona anafanya hiki kitu kama sio mume wa mtu?
wa mtu.
Umeona eh? Ehe, labda inawezekana kuandika vile kudhihirishia umma kwamba mimi huyu mwanaume mbona siko naye muda mrefu, na ndio maana
na tukumbuke pia
Ndio
yes, na ndio maana akawakomesha. Yaani kwanza akasema jamani, sitaki tena mniambie na mnitumie kitu chochote kile.
mniambie.
Chochote
Ehe, sasa akaona wanaomwambia wengi wako Instagram, wanaomwambia wengi, wanaomwambia wako Instagram, wanaomwambia wengi wako kwenye mitandao ya kijamii. Na yule mwanaume inawezekana matendo anayoyatenda ndiyo ambayo amemsukuma nani Jacqueline Wolper, ehe, kuandika lile gazeti lote.
Wolper Stylish. Vile
Ehe, endelea pale ulipoishia.
ndo nimesema kwamba na tukumbuke pia Rich Mitindo yupo China muda mrefu kidogo.
ndo anakaga China yule.
Yupo China. Sasa bwana, kufuatia ile talaka ya jana ama kuachana kule kwa jana, na nilivyoona akili yangu kama kawaida, mimi na Kauba sijui kama muda huo tuliona kwa pamoja muda huo, ikaniambia maana kule kwa yule aligomba mdogo wake alikuwa anaitwa nani? Baada ya kusema Beatrice na Martha.
Beatrice na Martha.
Na Martha.
Na Martha Mwaipaja.
Baada tu ile kwamba hapa hamhudumii mama yake, siku ya pili, siku ya tatu kuna dada mtu akaachia wimbo wake tuliuona. Pengine mimi nikasema labda hapa hii kiki yao labda hata kufungua duka jipya.
Tutakuwa mwisho kukubali.
Tutakuwa mwisho kukubali hapa, kwa sababu hapa tukimwangalia Wolper ana shughuli zake ambazo ni za masuala ya urembo urembo, na tukimwangalia Rich Mitindo na yeye ndo mitindo mitindo na yeye alhamdulillah, mashallah, kwamba ile familia kidogo
Mashallah.
Kimtindo mtindo.
inajielewa, ni familia ambayo inajielewa.
Ya, ni kweli.
Ndiyo, Wolper ni wa muda mrefu. Nimeanza kumuona Wolper mimi toka nikiwa mdogo sana, kwamba ndo mtu mzima tunasema, ila lakini sasa nataka niende kwenye kukubali, pengine ni kweli. Kama ni kweli yanayoendelea hayo yanayosemwa kuhusiana na Rich Mitindo, Wolper angetulia akaona nini wanafanya, labda pengine wanaweza wakayamaliza. Wanaume tunawajua, wanaume hasa kwa zile eji za kina Rich Mitindo, bado damu inachemka, mambo yanakuwa ni mengi, vichwa havijatulia. Unajua Wolper ni ana watoto wawili sasa hivi, amezaa na Rich Mitindo.
Na amezaa na Rich Mitindo.
Sasa kwamba ukienda kusema tu haraka haraka kwamba tumetengana, watoto wanataka malezi ya pande zote mbili. Na
Inawezekana kastahimili kwa muda mrefu sana.
sawa,
Mwisho akaamua jana liwalo na liwe, wenyewe mnaozidi kunitumia, hebu nipumzisheni kidogo.
Kabisa kabisa.
nipumzisheni. Labda pengine pia amewaambia hivyo, labda nyinyi kuacha kumtumia yeye.
Na pia inawezekana kwamba nyinyi muache kumtumia zile zinazoendelea, labda wenzetu penzi lao bado linaendelea, mnabakia kudanganywa danganywa.
Haya.
Kwa sababu kuna comment moja nilisoma dakika 55 ndo tunatoa pesa. Kuna comment moja nilisoma, kuna dada ameandika la, yani we Rich una haya. Yani unakaa pale mlangoni, akataja hiyo klabu 12 sijui nini, yani akataja hiyo klabu, umeiona?
Nimeiona nakuona.
Yani hivyo hivyo. Akasema unakaa karibu na chooni unavizia wanawake.
Ila pia lakini kitu kingine ambacho ambapo wasanii wengi wanafanya huko mitandao na tunaona wakiwa na hayo penzi lao, mtu ana mapenzi yake, wanapendana vizuri, sio kila mtu anapenda.
Hilo
Hata zile pole ambazo anapewa Jacqueline Wolper unaweza ukakuta pia ni za kinafiki.
neno kwa baadhi. Wengine wanachekelea vizuri.
Kwa baadhi yao. Yani ni za kinafiki kwamba
La Wolper pamoja na mume wake ama aliyekuwa mume wake Rich Mitindo, naishia pale ambapo alipozungumza Mariam Migomba. Wolper alishawahi kuzungumza kwenye chombo kimoja cha media, akawa anasema kwamba hatokuja kuachana na mume wake hata kama akiwa amemfumania, na huyo ambaye aliyemfumania naye atamkung'uta.
kabisa.
Atamfanyaje?
Atamkung'uta.
Atamkung'uta, atampiga vichwa. Hizi ni kauli za Wolper ambazo alizowahi kuzizungumza mwaka mmoja ama miezi kadhaa iliyopita. Tukifuatia hili tukio ambalo aliloliweka kwenye Instagram baada ya kutangaza yeye na mwenza wake hawapo pamoja, na kinachoendelea sasa hivi ni ule mchakato wa talaka. Tukiangalia kwa haraka haraka, mwaka jana tu walizindua nyumba yao kubwa kabisa. Umenielewa? Tuliiona. Na ile nyumba, jitihada za kujenga zilikuwa za kwao wote wawili, na imekamilika, wakashangilia na wakahamia kwenye hiyo nyumba.
Kabisa.
Lakini zile harakati za wao wawili kuhamia kwenye nyumba, unakumbuka nyuma tukio gani lilitokea? Ndio tukio lile la kumfumania mume wake na kusema mtandaoni kwamba akimkuta mtu anamdeti mume wake hatomwacha ila atampiga vibao.
Tena mimi nikuongeze hapo hapo. Na siku mume wake anarudi ndo anakwenda kwenye ile nyumba, alimpokea hapo airport na mabegi, akaonesha kivideo kidogo. Watu wakasema hawajaachana, hawajaachana, bado wako pamoja.
Umeona sasa, tukiangalia tukio walilokuwa wanaenda kuzindua nyumba, lilianzia tukio la kuzungumza kwamba akimkuta mtu anayetembea na mume wake hatomwacha mume wake, atampiga vichwa, akaenda kuzindua nyumba. Alitrendi sana Wolper na zile kauli. Baadaye akaenda kuzindua nyumba. Sasa hivi tunaweza tukawa tunajiuliza pengine kuna kitu ambacho kitachokwenda kutokea baina ya hawa watu wawili.
Kama ni kweli.
Kama ni kweli wakiwa hawajaachana, inawezekana kuna kitu kitakwenda kutokea, kwa sababu maisha ya Wolper ukiangalia na Rich Mitindo sio watu ambao waliodate kuanzia jana. Ni watu ambao wamedate kuanzia Rich Mitindo hana kitu mpaka yupo na kitu. Rich Mitindo anaanza safari zake za kwenda China
Yaani wamedeti ambapo hawana kitu mpaka wamepata kitu ambacho watoto wawili.
mpaka sasa hivi wana kitu. Na mali pia wanazo mpaka sasa hivi, yani wameanza kudate.
Mi kwenye mali siko, watoto.
Sawa, wameanza kudate hawana kitu mpaka sasa hivi wana kitu. Umenielewa? Rich Mitindo safari zake za kwenda China zilikuwa zinatokana na Wolper. Wolper ndio wa kwanza ambaye alimsupport Rich Mitindo kwenye safari za China kwenda kujitafutia riziki. Ukiangalia hata Wolper mwenyewe kwenye interview zake alizokuwa anafanya, alisema kwamba alimsupport Rich Mitindo kiasi kikubwa sana cha kwenda China kununua mzigo. Na ndio biashara yake ya kwanza Wolper alimpa akili Rich Mitindo. Baada ya hapo zile break and down, wanaachana wanarudiana, wanaachana wanarudiana, mpaka mwisho wa siku wamekuja kuwa wanandoa. Wao nadhani kwa akili tu, kuanzia walipotoka hawana kitu mpaka sasa hivi wana kitu. Wanaweza wakatetereshwa na maneno ya kumfumania mume wake akiwa kwenye klabu anadandia wanawake na mume mwenyewe yupo China. Mara ngapi hawaonani? Anajua Wolper anafanya vitu gani akiwa Tanzania. Rich wame separate, na kitu kilicho separate ni biashara. Kule anatafuta riziki, Wolper anatafuta riziki wapi? Tanzania. Wanakutana mara chache tu. Wolper maneno yake akiyarudia tena, hakuna kitu ambacho kinachoweza kuwagombanisha.
Naomba
Kawaida.
Nisije nikasahau.
twende.
Umeona sasa? Kwa hiyo kwenye vitu ambavyo Wolper alivyovipitia na Rich Mitindo, sababu ya kuachanisha wao sidhani kama itakuwa ni wanawake. Kama kweli wakiwa wameachana, sababu ya kuachanisha wao sidhani kama itakuwa ni wanawake. Tukirudi kwenye swala zima la talaka, siku zote tunaona kwamba wengi ambao ni mashuhuri kwenye mitandao na dunia Huwa wanaachana kwenye mitandao, wala sio kitu cha kawaida, sio kitu ambacho sio cha kawaida. Ni kitu cha kawaida na kilichozoeleka. Umeona? Tunaona wasanii kibao wa nje huko wanaachana, wanakuja kutangaza, wanatangaza mitandaoni kwa sababu uhusiano wao tulikuwa tunauona mtandaoni. Ili kukap zile mastori ambayo yanayovuma, bora ngoja tuendelee.
Angepiga kimya alafu watu wakawa wanajiuliza.
Bora niende kutangaza mtandaoni. Anayepiga kimya si ambaye anakifua kama ambaye aliyeamua kutangaza. Mtu ambaye anayetangaza kwenye mtandao kwamba ameachana na mpenzi wake ama mume wake ana kifua. Mtu mwingine ambaye asiyetangaza kwamba ameachana na mpenzi wake au mume wake ana kifua. Kila mtu ana staili yake ya kuhimili mambo. Kuna mwingine ili avunje ukimya, awe salama kwenye moyo wake, ni lazima atangaze kama alivyotangaza mwanzo walivyokuwa kwenye uhusiano. Tukirudi kwenye swala la talaka,
Na yeye unajua ametangaza kwa sababu gani?
kwa sababu ya watu wanaomtumia klipu za mume wake akiwa na wanawake tofauti tofauti.
Ni kama hivi amesema, hello mashabiki zangu, marafiki na Watanzania wote mnaonitakia mema. Kwa sababu gani? Kuna kitu alishatumiwa.
Ndio
Ni kwa masikitiko mengi sana mmekuwa mkinitumia message, links na clips mbalimbali. Na huku mkinishauri, yani sikiliza, message, links na clips mbalimbali ni kuhusiana labda na mzazi mwenzake, huku mkinishauri kuniombea na kunitia moyo, yani kwamba Mungu atakusaidia, Mungu nini, lakini usijali, ndio maisha. Nimepokea message zenu zote kwa moyo wa ushukurani sana, na Mungu awabariki wote mnaonitakia mema, na hata wale wenye nia tofauti na njema pia.
tofauti.
Ndio kile ulichokisema, kuna watu kama alivyosema Aziza, kuna watu wamefurahia na kuna watu hawajafurahia. Ye mwenyewe Jacqueline anakuwa anawajua. Lakini naomba niwatoe wasiwasi na mashaka juu ya furaha, juu ya furaha na amani ya moyo wangu. Yaani moyo wake sasa hivi una amani na una furaha. Mimi na mzazi mwenzangu Rich, kwenye mabano akaweka Baba P, hatupo pamoja, tumeachana, akaweka mabano tena. Nipo kwenye process za divorce, namaanisha talaka, hivyo mashauri yote na huruma msiyalete kwangu tena.
Hatupo pamoja.
Ni mtu ambaye yupo huru kufanya chochote kinachompendeza. Ina maana labda wanayaona huko, naona mbona kama huruma, mbona kama imani, jamani, asema msiyalete kwangu. Na hii niseme tu, si kwa ubaya, haijalishi mtalipokeaje wengine, lakini maisha halisi ya ndoa yangu na yajua mimi na mwenzangu. Kwa hiyo tutabaki kuheshimiana kama wazazi na kulea watoto wetu, lakini swala la mahusiano ama uhusiano ya ndoa hilo halipo. Nawapenda sana, nawashukuru kwa meseji zenu nyingi za kunitia moyo kutokana na mambo mnayoyaona huko. Umeona? Lakini niwaambie tu mimi nipo sawa na muache kunihusisha na mambo yanayoendelea kwa mzazi mwenzangu kwa sababu hayanihusu, nisingependa kuongelea hayo.
Pengine linaweza likasababisha ama limesababisha wawili hawa kuachana, aidha ni wanawake, ila kwa stage ambayo aliofikia Wolper kuna kitu kingine ambacho kilisababisha. Unajua, kwenye maisha ya ndoa, kwa experience kidogo ambayo ninazozisikia ama ninazopata kwa wakulungu wa kina Migomba, watu wanasema kwamba shuhudia kwa macho yako. Ukishashuhudia kwa macho yako, wewe mwenyewe ujiangalie, baada ya hiyo talaka kutoka, uta lose nini? Umenielewa? Uta lose nini? Yaani unabidi ujitathmini. Baada ya talaka kutoka, kuna athari gani ambazo utakazozipata baina ya watoto wako na wewe mwenyewe? Au kama wewe unajiona uko fresh, je watoto? Yaani inabidi uangalie mpaka talaka inafikia pale, ni uamuzi wa mwisho kabisa ambapo okay, kila mtu kashindwa kuvumilia, basi tunaachana. Lakini kwa wasanii ama kwa watu mashuhuri tunawaona mara nyingi huwa wanaachana kwenye mitandao. Kwa Jacqueline Wolper sio mara ya kwanza kwa yeye, I mean sio mtu wa kwanza kwa yeye kutangaza ameachana na mwenza wake kwenye mtandao, na sidhani kama yeye atakuwa wa kwanza. Najua walivyotangaza vile watu wamemdhihaki, watu wamemwambia tulikwambia huyu mwanaume hakufai, watu wamezungumza maneno ya kadha wa kadha, wengine wamemsupport kwa heri zaidi, lakini all in all lazima hiki ambacho alichokizungumza maneno yatatokea. Asidhani kama itapasa away, lazima maneno yatatokea kama haya ambayo yaliyotokea.
Almuhimu ni kwamba kama wanafanya kiki tutajua haya mambo, kwani yana muda? Hayana.
Haya,
Kama wanafanya kiki tutajua, na kama wameachana kweli pia tuta nini? Wanaojua wao.
wa Jacqueline Wolper na Rich Mitindo kwa kuachana wanaujua wao, kwa sababu Jacqueline si msichana tena na kuna mengi ameyapitia, lakini akaweza kustahimili. Lakini tunajiuliza kwa nini mpaka kufika hatua ile. Ina maana kuna vitu amejiridhisha mwenyewe. Amefika mahali ameumiza moyo mpaka amesema aka shida yote ya nini? Ndo akaamua kuyaweka hadharani, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kunyamaza kimya, watu wakabaki na hatihati, na amepata uwezo wa kuzungumza, anajua ana maana gani, kama ni kiki, kama si kiki. Lakini mimi naweza nikasema hivi, inawezekana kwa sababu Rich Mitindo ni mwanaume ambaye labda anapendwa na wengi, na Jacqueline Wolper naye ni mwanamke ambaye alikuwa anapendwa na wengi, lakini mpaka wamefika hatua ya kufunga ndoa na kupata watoto, kila mmoja aliamua kubwaga manyanga chini. Wanawake ni wastahamilivu kwa kiasi kikubwa. Mume anaweza kusafiri akaenda nje ya nchi, akaenda mwanamke akakaa hata miaka 3, miaka 4 bila kufanya kitu chochote. Lakini pia inawezekana haya yote yamechangiwa na kitu kinachoitwa umbali. Na kupeni kisa kimoja, huyo kaka mpaka kesho anampenda huyo dada. Anasema hivi, yani ananiambia hivyo ni huyo mwanaume, ananiambia Mariam, mi siku mtu fulani akinirudia, aisee nitaacha mi uuni. Kabembeleza huyo miaka 3. Na kupeni tu kisa. Inawezekana, unajua katika maamuzi, wewe bwaga manyanga chini na mimi nibwage manyanga chini. Mwanamke kabwaga kweli manyanga, kamwaka kina nani kaa pembeni, kina nani kaa pembeni, niangalie maisha yangu, niangalie biashara zangu, niangalie watoto wangu. Lakini inawezekana katika yote kamstamilia, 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 akafika mahali akasema sasa ndo kanitoa roho nikaacha watoto wangu bado wadogo. Inawezekana. Ndio ile tunaposema fimbo ya mbali haiui nyoka. Ndio yote ameletwa na fimbo ya mbali kwa sababu haiui nyoka. Nakupa hiki kisa jamani, tena nilikuwa maeneo ya Coco Beach. Mimi sijawahi kumuona mwanaume analia kimapenzi, lakini siku nilimuona Coco Beach.
Coco Beach hapo. Kawaje?
Akaniambia hivi, Mariamu, hebu mpigie wewe simu. Yaani kama ananisikiliza sasa hivi, mimi nikampigia yule dada, nimembembeleza we. Nimemaliza nyimbo zote za Tanzania. Akaniambia, Mariamu, usipoteze muda. Nilimpa nafasi ameichezea. Navongea hivi ndani kuna hisi mpaka masikio yananiwaka moto.
Ha! Mbona AC?
Yule kaka anakuambia, Mariam, nakumbuka akitoa wigi lake ananiwekea kichwani, maana dada anapenda kuvaa mawigi. Akitoa wigi lake ananiwekea kichwani, ile picha inanijia, nalia na sikio analia. Lakini siku hiyo yule, kwa sababu mimi jamani mshikaji wangu sana, mwanamke kampigia simu akasema leo nimekuota. Yule bwana anambia, yani leo nitakula Mariam, leo nitashiba leo. Yani huu tunavyozungumza sio mwaka wa 3 sio wa 4. Mwanamke aliamua kuacha kila kitu. Ndio maana nikakwambia na kutolea mfano, inawezekana Jacqueline mpaka kufika kutoa maamuzi hayo ameshachoka na vitendo vya Rich Mitindo.
Naishia pale ambapo alipozungumza Mariam Migomba. Wolper alishawahi kuzungumza kwenye chombo kimoja cha media, akawa anasema kwamba hatokuja kuachana na mume wake hata kama akiwa amemfumania, na huyo ambaye aliyemfumania naye atamkung'uta.
Kabisa.
Atamfanyaje?
Atampunguza.
Atamkung'uta, atampiga vichwa. Hizi ni kauli za Wolper ambazo alizowahi kuzizungumza mwaka mmoja ama miezi kadhaa iliyopita. Tukifuatia hili tukio ambalo aliloliweka kwenye Instagram baada ya kutangaza yeye na mwenza wake hawapo pamoja, na kinachoendelea sasa hivi ni ule mchakato wa talaka. Tukiangalia kwa haraka haraka, mwaka jana tu walizindua nyumba yao kubwa kabisa.
Hakuamini kama ipo siku Jacqueline atakuja kubwaga manyanga chini. Unajua mwanaume ukimuonesha unampenda, eh? Asa utakwenda wapi? Inawezekana mke wangu bado nisamee bwana, akapiga magoti akalia, mwanamke akasema basi acha aende, acha aende. Lakini mwanamke ni siku moja tu. Sasa nakupeni kisa hiki. Yule kaka mimi ndo ninamuendesha, nimwambia acha gari yako, ninamuendesha mpaka nyumbani kwao. Nimemfika pale ananiambia hivi, Maria, mimi siwezi kuishi bila fulani. Nikamwambia hata utaishi tu.
Utaishi, tuombe Mungu. Wewe mwenyewe ndio umecheza. Mwanamke akampigia simu kamuuliza mwanamke, uko wapi? Mwanamke akasema mimi naenda zangu kupumzika. Kesho naingia kazini asubuhi. Sawa sawa. Mwanaume akamwambia na mimi naenda nyumbani, naenda kupumzika. Kumbe kule nyumbani hakwenda, katoka kaenda kwenye mziki. Wakati wa Mango Garden haijavunjwa. Kaenda kule, kila mwanamke akimpigia simu anakimbilia kwenye gari. Asisikize sauti ya mziki, anafunga milango, anaongeza hivyo hivyo hivyo. Kadiri anavyozidi kunywa, pombe imemkolea, wakamwambia yule mwanamke, usinichoshe bwana, unanivuruga, unanichanganya, mimi niko zangu Mango Garden. Umenielewa? Akaambia fanya unavyotaka kufanya. Pombe asubuhi imemwisha, anambembeleza mwanamke, mwanamke hataki chongo utie mchanga. Kila wanawake, kila mwanamke ana misimamo yake na misingi yake.
Tena hakuna mtu ambaye mwenye misimamo kama mwenye ustahimilivu.
Mwanamke akikuvumilia, inawezekana.
Akikataa basi.
Nimesema fimbo ya mbali ukumbuke haiui nyoka. Inawezekana mwanamke akasema acha niiweke nitengeneze heshima kwa mume wangu. Na ndio maana akatumia lugha ya kusema nikimkuta mimi nampiga mwanamke vichwa alafu mimi maisha yanaendelea na Mungu, lakini imefika mahali amechoka, ameamua kubwaga manyanga chini.
Kachoka.
Mimi alichokifanya Jacqueline Wolper, mimi kwa mimi binafsi, kama kikiwa ni kweli, kama kikiwa mpaka amefika sababu ya kufanya hivyo, kwangu mimi ni sawa.
Kama kikiwa kweli.
Lakini kama amefanya hivyo kwa sababu tu ya kusikiliza ya watu, yeye mwenyewe hajajionea ama ameona, ameshuhudia zile vitendo, mimi kwangu nasema ni sawa. Ila kuna baadhi ya wanaume, mwanamke akikwambia anakupenda, tengeneza hiyo thamani. Dakika
Sasa bwana, kufuatia ile talaka ya jana ama kuachana kule kwa jana na nilivyoona, akili yangu kama kawaida, mimi na Kauba sijui kama muda huo tuliona kwa pamoja muda huo, ikaniambia maana kule kwa yule aligombana mdogo wake alikuwa anaitwa nani? Baada ya kusema Beatrice na Martha.
Beatrice na Martha.
Na Martha.
Na Martha Mwaipaja.
Baada tu ile kwamba hapa hamhudumii mama yake, siku ya pili, siku ya tatu kuna dada mtu akaachia wimbo wake tuliuona. Pengine mimi nikasema labda hapa hii kiki yao labda hatafungua duka jipya.
Tutakuwa mwisho kukubali.
Ehe, tutakuwa mwisho kukubali hapa. Kwa sababu hapa tukimwangalia Wolper ana shughuli zake ambazo ni za masuala ya urembo urembo, na tukimwangalia Rich Mitindo na yeye ndo mitindo mitindo na yeye. Alhamdulillah, mashallah, kwamba ile familia kidogo
Mashallah.
Kimtindo mtindo.
inajielewa, ni familia ambayo inajielewa.
Ya, ni kweli.
Ndiyo, Wolper ni wa muda mrefu. Nimeanza kumuona Wolper mimi toka nikiwa mdogo sana. Kama ndo mtu mzima tunasema. Ila lakini sasa nataka niende kwenye kukubali, pengine ni kweli. Kama ni kweli yanayoendelea hayo yanayosemwa kuhusiana na Rich Mitindo, Wolper angetulia akaona nini wanafanya, labda pengine wanaweza wakayamaliza. Wanaume tunawajua, wanaume hasa kwa zile eji za kina Rich Mitindo, bado damu inachemka, mambo yanakuwa ni mengi, vichwa havijatulia. Unajua Wolper ni ana watoto wawili sasa hivi, amezaa na Rich Mitindo.
Na amezaa na Rich Mitindo.
Sasa kwamba ukienda kusema tu haraka haraka kwamba tumetengana, watoto wanataka malezi ya pande zote mbili. Na
Inawezekana kastahimili kwa muda mrefu sana.
sawa,
Mwisho akaamua jana liwalo na liwe, wenyewe mnaozidi kunitumia, hebu nipumzisheni kidogo.
Kabisa, kabisa.
nipumzisheni. Ehe, labda pengine pia amewaambia hivyo, labda nyinyi kuacha kumtumia yeye, na pia inawezekana kwamba nyinyi muache kumtumia zile zinazoendelea, labda wenzetu penzi lao bado linaendelea, mnabakia kudanganywa danganywa.
Haya.
Kwa sababu kuna comment moja nilisoma dakika 55 ndo tunatoa pesa. Kuna comment moja nilisoma, kuna dada ameandika, yani we Rich una haya. Yani unakaa pale mlangoni, akataja hiyo klabu 12 sijui nini, yani akataja hiyo klabu, umeiona?
Nimeiona. Nakuona.
Yani hivyo hivyo. Akasema unakaa karibu na chooni unavizia wanawake.
Ila pia lakini kitu kingine ambacho ambapo wasanii wengi wanafanya huko mitandao na tunaona wakiwa na hayo penzi lao, mtu ana mapenzi yake, wanapendana vizuri, sio kila mtu anapenda.
Hilo
Hata zile pole ambazo anapewa Jacqueline Wolper unaweza ukakuta pia ni za kinafiki.
neno kwa baadhi. Wengine wanachekelea vizuri.
Kwa baadhi yao. Yani ni za kinafiki kwamba pole pole, lakini ni za kinafiki. Kwao wanafurahia kile kinachoendelea.
Kiko wapi? Maana alisema mimi Mungu hata nikimfumania simuache.
Ewa.
Dakika 55.
Haya.
Tuwakumbushe namna ya kushiriki.
Namna ya kushiriki anayetumia Vodacom.
Anabonyeza nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 4 lipa kwa M-Pesa, chagua namba 4 tena.
Imefika mahali kuwaelewa hawa na kuwakubali kusema alichokifanya ndiyo, tutakuwa wa mwisho.
Na mtakuwa mwisho kweli.
Na hii ni kutokana na wanavyowafanya watu kila siku matovovo.
Mazamwamwa.
Katika maisha yao kila siku wanawatoa watu akili. Kwa sababu yapo mambo wasanii wanatengeneza kutaka huruma ya jamii, na kweli huwa wanaipata kwa baadhi ya watu, lakini baadaye yule aliyemhurumia sasa unajikuta anajuta kwa nini huruma yake aliitoa. Sio, unaelewa vizuri? Tulinani hapa siku moja hapa mtu mpaka analia huko kwamba dada haitunzi familia, dada msaidii mama, dada sijui kaanza kutoka kabla yangu. Ninauliza Mungu huyu Mungu gani? Kwa nini mimi ninafanya hivi? Ninauza maharage yatoki, mwenzangu anauza kunde tu zinatoka.
Nikachambwa mimi.
Tuliongea hapa
Kwani ile kiki pia?
kiki plus promo.
Promotion ziko tu.
Mbona mama yao anajengewa sasa?
Bwana wewe, inawezekana tayari ulishakuwa na huo mpango kwa wakati huo. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Walishakuwa na huo mpango katika wakati huo, lakini na wenyewe katika maisha yao ili jambo liende, kuna namna ambavyo wamelifanya baada ya kuona sio namna gani vipi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyo mama anajengewa baada ya watu kusema. Kwa hiyo wewe ina maana unafanya usifanye jambo lako au msaidii Aziza mpaka watu waseme. Ndo tunarudi kwa hii talaka inakuhusu wewe kama inavyokuhusu ndoa. Na katika utamaduni wetu sisi wa Tanzania, talaka huwa hazitoki mahakamani.
Oho.
Utamaduni wetu wa Tanzania ukifikia talaka inatoka mahakamani, kuna kushindwana, kuna kuvutana. Lakini talaka sisi zinatoka kwa maneno, kwa mdomo, shughuli imefanya nini?
Sasa
Imeisha.
Imeisha.
inategemea na aina ya dini Kaboba.
Hata hizo dini, hiyo dini nyingine inaruhusu talaka. Mke mmoja mume mmoja mpaka kufa.
Hairuhusu na hiyo dini. Hairuhusu, lakini sasa hivi wanapewa kutokana na sababu.
Till death apart.
Sawa, ikitokea imetokea hivyo, ikitokea imetokea hivyo, ikitokea imetokea hivyo, Zahara hii inamhusu nini kuiona talaka yako?
Sababu.
Hapo chacha.
Au kujua kama umeachika.
Au kujua kama sisi tutajua tu kwa sababu tutakuona. Kwani ule mwingine baada ya kuachika si ndio tumeona kabisa kwamba he.